Tuelekee gatuzi la Kilifi ambapo kamanda wa polisi wa kaunti ya Kilifi Peter Waweru amewaonya wakazi dhidi ya kujichukulia sheria mikononi kwa kuwashambulia watu wanaohusishwa na madai ya kutoweka kwa sehemu za siri za wanaume. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi kisima cha maji kilichotolewa na chama cha kimataifa cha maafisa wa polisi humu nchini katika kituo cha Mkoroshoni mjini Kilifi, Waweru aliwataka wakazi kuripoti visa vyovyote vinavyotiliwa shaka badala ya kujichukulia sheria mkononi. Hata hivyo, aliwahakikishia wananchi kuwa baadhi ya washukiwa tayari wamekamatwa, huku polisi wakiimarisha msako wa kuwakamata washukiwa wengine zaidi.
The first honorable thing I've seen because ukisikiza kuna wale polisi wenye wameretire na wenye wameretire hawana pesa, lakini wameamua kusaidia the community. So kitambo tulikuwa tunaona polisi ni wale wenye wanashika tu watu, but hii imetuonyesha polisi ni wale watu wenye wanaangalia maslahi ya watu, kwa sababu mtu mwenye amekupatia maji ni huyo mtu mwenye amekupatia uhai.
You need one policeman for 500 people. There is no way one policeman will keep peace or security within the 500 people. It's the people themselves who must be conscious enough to ensure that they are safe by reporting things that need to be investigated, reporting things that needs to be resolved so that the community lives in an area that is secure and peaceful.
Mambo ambayo inaendelea ambayo si ya ukweli, lakini watu wamefanya kama ni kitu ya ukweli, ati watu wamepoteza mizigo, hasa sana wanaume. Wanaume sio shida iko, alafu unakuta mtu anapigwa tu bure for no reason, kitu ambayo ni cha uongo. Tuachane na hiyo unafiki, sababu hiyo ni unafiki.